Hakuna mtu alikuja kunipea cash. Mali safi. Take this cash, go start a business. How many people wamesapotiwa hapa? Alafu pia support yangu ni muhimu kwenu. I employ around 20 people. How many people eat because of that saloon? Na wanalipa nao rent, wanalipa nao watoto wao. Kuna wenye wanafanya kwangu wameishi kama nyumba ya bedroom, one bedroom. Guys, ime create mpaka job opportunity because of you guys. So mimi kila mahali, you are not a giver because guys, mimi nimezoea hii story, mtu akianza hii app, you know like that. Diana Rose, hebu niambie mimi game yangu ilikukosea nini mami? Umejua wewe ni rafiki yangu, lakini sasa sometimes wewe unanisabotage game. Once umeongea kuna watu wanakusikia. You have to, hiyo ni kitu faa ujue. Once umeongea, I remember last time nilikuwa nacheza na Githaiga. Na nataka ikuwe ile nyingine. Ile nyingine. Nataka ikuwe ile bigger than bigger. Inaitoka what? Inabadilishwa aje?
Si lazima, unaweza tu kuiacha, unaweza tu kuacha penye iko.
Ah, nimesikia ukinikanyaga. Diana Rose. Mimi hata platform yangu imesaidia watu. When it come to platforms imesaidia watu kwa hii app. Mimi I think nitakuwa top something like top 5. I help a lot of people. Na pia si lazima nikuje ni give kuja hapa nianze kutangaza ati kama sa kina Sel Gabriel wanasema yeah, it's not bad to be a giver. Kwanza huyu Sel Gabriel nimemkanyaga. Umejua nimekanyaga Sel Gabriel kwa nini?
Mm.
Kila time lazima tusome negative comment. Huyu Sel Gabriel na matako yake imekauka kama miwa ya muroni. Muroni.
Okay, Mali safi, unaweza kunipatia nafasi niongee kidogo kidogo tu, na nataka ujue nikikuongelesha na kuongelesha kama rafiki yako.
Eh. Haya, ongea.
I always take you like a brother and you know that.
Yeah, man, I know, which is thank you so much.
Yeah, and I can never want and
Ndio maana mimi sikusa sikutusi. Umesikia hata nikikutusi? Mimi sikutusi Diana Rose. I just talk what
so sijui nataka tu niongee kama unaweza kunipatia nafasi niongee, alafu ndio uelewe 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 kitu ninasema.
Haya, sawa, wacha nifunge mlango. Ehe.
So first of all, Malisafi, mimi kitu ya kwanza I can never want to harm you.
Me, I'm on my early 30th. Unafikiri kama kuna mwili ndogo you are young. You are 31 years, 41 years. Yaani ukae rangi una rika yako huko. Kwani unanitaka nikudinye? Mimi I'm on my early 30th. Serikali uko 41 uko plus. Looking for sympathy na haina maana. Trying to use his reverse color psychology. Who? Nani Sel Gabriel sasa saidia hapa? Which you have 10,000, you have 1 million followers on your platform. And you never use your platform to support anyone. How many people my platform help kwa hii app? Just because one person alikuja, I'm not a giver, I'm not a giver. So everyone, I'm not a giver, and you think that it's true. Guys, this is what happened. I never considered Sel Gabriel. This lady is always on any video nimerekodiwa kucomment negative about me. Unataka nikudinye? Kila comment section. I saw it. This is the fourth time naona hizi kwa comment zake za baya baya hizi. Sel Gabriel. Uko 41 years, mimi niko my early 30th.
Mimi ni mtoto mdogo, hata meno yangu nilimea last week. Nini na tena kusumbuana na majusa kama Gabriel? Mtu kama mwili ni ndogo anafikiria yeye bado ni myoung. Mimi mtoto boy boy guys. Si meno yangu ya mwisho imelemea last week. Nini Sel Gabriel anapigana na mimi ako 41, mimi niko by early 30. Mtu amekauka kama miwa. Kama miwa ya wapi? Mtu amekauka kama miwa. Na anashinda kwa kila mali. At giver. Cyril Gabriel, I want to dare you. Bring people who may help apart from kutumia watu wa... Nimeama. Nimeama au niko? Nimerudi. Nimerudi. Guys, I have a history on this app. And I have to respect it. Everyone have to respect me. Because my history is on this app. Si lazima ungoje nikufe ndio ukuje useme history yangu. Cyril Gabriel, umekuja TikTok juzi. Wakati nilikuwa hii TikTok bado ulikuwa unavaa kamisi. Ukikimbia kama Kipchoge. Umesikia? Cyril Gabriel? Wakati I was helping people on this app, bado ulikuwa unavaa kamisi. Ukikimbia kama Kipchoge huko kwa nini? Huko sijui wapi. Umekaa barabara ya vitu mingi hata mataka wa Mei. Mataka imetosana na tishu ya 20 bob. We, unikome. Umeona nimenyamaza so umeona nataka kuniingilia. Go shock yourself. I have match. Niko na international match. Kenya versus Uganda. Hakuna mtu nimelazimisha kuje. Mwanze kusabotejia my game. No one nimelazimisha, sijawekea mtu bunduki kwa kichwa. Ati lazima kuje kwa game yangu. Mnasikia? So if you don't want to come, stop talking about it. Kama hutaki kukuja, nimezoea ku lose. It's rather I lose I be who I am than win fake nothing. So guys, mi najiuliza, why always me? Why always me? Balotelli aliuliza swali poa, why always me? Hata me I'm asking myself, why always me? Kila mali nikipanga birthday game lazima watu waongee. Diana Rose, niliona ukinikanyaga. Nimeona record ukinikanyaga. Mi Diana Rose, mi nimekupenda na tumependana as sister and brother. And I want to ask you, Diana Rose, why each and every time I have my birthday match lazima ulete siasa? How many people playing game daily? Why don't you talk about them? I only play one match or 2 months or 3 months in a year.
People playing game daily. I just ask myself, guys, Diana Rose nakupenda kama sister. And I love you as a brother. Why lazima, why do you have to talk about my game? Kila each and every time I plan games, you have to talk about it. What's wrong it? What's wrong? Everyone needs support. We tumetoka nyumbani kuja kufight poverty. Why do you have to talk about my match? Why? Hata kama naomba sana, kila mtu ni kipeka kwa hii app. Ama ni you mean style yangu ya beg now iko tofauti? Diana Rose, hebu nikuulize kama kuna mali game yangu, kama kuna kale birthday yangu nilikosea. Please, munisamee please. Why last year tulikuwa na game na Githaiga. Dada ulinikanyaga. Ulinikanyaga. Why always nikipanga game is that being a problem? Na each and every, kila mtu anacheza game. Diana Rose, how many people nime platform hata huko akina Selgapi wanaandika negative things about me. How many people platform yangu imehelp? How many people can come here and kunini? A lot of people calling me wanaambia nimekwama. I use my own money to send them money. What's the meaning of giving? Diana Rose, mimi uko hapa, mimi nataka kukuomba tu msamaha. You will support me a lot. Na each and every time tulikuwa niko na shida, you always come for me. Tafadhali, mimi nataka kukubeg tu tukue na heshima, to maintain that respect. Nikipanga game by my birthday game, just wachana nayo. Wenye wako willing kukuja kusupport, I have my own fund mimi pia. I don't know what's going on mimi dada Diana Rose. Diana Rose, nimekukosea nini? Saa hii nilikuwa kwa pilika pilika yangu, nikapata unanikanyaga. Unanikanyaga kwa nini?
Mi ukinipatia mic nitaongea ongea tu, alafu utanipatia mic tuongee.
Yeah.
Hatuwezi kosana.
Yeah. So unajua mimi naonaga ni kama unataka kusabotage each and every time nimeplan my birthday game, unataka kusabotage my game. Because last year pia ulikuwa the same that time. Umeona? Na hiyo last year hata sister yangu hako amechangiwa, hata sikuwa kuja kusema hapa sister yangu ni mgonjwa ako na cancer. So what's the problem jamani? Nilikosea wapi? TikTokers, I have this platform is my platform is the top 5 platform. When people need help, I always be there. Kuna mchango sijai kosa kwa hii app. Na wacha nikwambie, all the mchango I host, lazima nitume pesa yangu. Lazima host, lazima atume, hata kama utume 500, hata 2000, hata 3000. Lazima utume yako. How do you have people to help, guys? Ama ni sasa mtu mmoja alisaa kuja akisema ati MALISAFI not a giver. Guys, hata hii story ya Kadot, mtu mmoja ndiye alikuja akasema MALISAFI ni Kadot. Siku hizi kila mtu lazima sema ni Kadot. Paka mkakuja kwa accept mimi ni Kadot. Haya. So guys, you don't have to stop sabotaging my game. If you feel like you don't want to put, wache kusabotage my birthday game every time. If you feel like you don't want to come, please just avoid talking about it. This is what I want to say, please. You can't give everyone, and you can't give back baki bure. Each and every time you pack a game must be a problem kwa hii app. Mimi nilishukuru, nilikuja mpaka kwa hii live nikafungua podium, nilishukuru mlisaidia sister yangu. Na mnajua mtu akifa hata mkichangia pesa anaenda na pesa zake zote. Pesa mlichanga I right now matanga sister yangu yote, hakuna pesa ilikuwa. So nisiwezi celebrate my birthday because mlichangia sister yangu. Kuna wenye pia watakuja, I have my supporters. Kuna wenye pia watakuja hapa kuniuliza MALISAFI, mbona waraudi hujacheza birthday? Playing that birthday pia is a part of content. Uko level ya mguu nini, urefu ya mkundu yako yenye pasuliwa na wazungu ghasia. Honorable sijui nani. Niko level ya mkundu yako ukipimwa hivi. Sijui nafika kwa maini. Usiniulize niko level ngapi. Niko level ya mkundu yako ukipima hivi uweka fiti kwa mkundu yako ikienda hivi. Niko hiyo level.
Mimi I want to tell about my level. Leo munielewe. Mimi nimeingia hii TikTok niko something like 4 years. Nakaa account yangu hakuna account ilikuwa imekaa more than 6 months. Saa hii ningekuwa na account moja ningekuwa hata level 40. Because I give. I gift. Si lazima give gift kubwa kubwa. Wacha nikuambie, ukiwa na mkono, si unajikuna mahali umefika. Huwezi jikunia mahali ufiki. So nitume lion na mimi sijui afford, sisi afford lion. Mtu anajikuna mahali umefika, hata wewe kwa msori kwa mfuko mtu. Unajikuna mahali unafika. Hey? Guys, nikiplan game yangu kama hutaki kukuja, tafadhali. Stop sabotaging my game kila mwaka, kila mwaka ni celebrate my birthday lazima msabotage my game. Diana Rose, mimi kama kuna mali kuna game yangu ilikukosea, nimesema pole. Pia kuna wenye walikuja kama gifters, kuna wenye walikuja kama content creators. Me am a part of content creator. Hata kama tulisupportiwa tu start a business guys. Hakuna mtu alikuja kunipea cash, mali safi. Take this cash, go start a business. How many people wamesapotiwa hapa? Alafu pia support yangu ni muhimu kwenu. I employ around 20 people. How many people eat because of that saloon? Na wanalipa nao rent, wanalipa nao watoto wao. Kuna wenye wanafanya kwangu wameishi kama nyumba ya bedroom, one bedroom. Guys, nimecreate mpaka job opportunity because of you guys. So mimi kila mahali, you are not a giver because guys, mimi nimezoea hii story, mtu akianza hii app, you know like that. Diana Rose, hebu niambie mimi game yangu ilikukosea nini mami? Umejua wewe ni rafiki yangu lakini sasa sometimes wewe unanisabotage game. Sasa once umeongea kuna watu wanakusikia. You have to, hiyo ni kitu faa ujue. Once umeongea, I remember last time nilikuwa nacheza na Githaiga. Na nataka kuwa ile nyingine. Ile nyingine. Nataka kuwa ile bigger than bigger. Inaitoka what? Inabadilishwa aje?
Si lazima, unaweza tu kuiacha, unaweza tu kuacha penye iko.
Nimesikia ukinikanyaga. Diana Rose. Mimi hata platform yangu imesaidia watu. When it come to platforms imesaidia watu kwa hii app. Mimi I think nitakuwa top something like top 5. I help a lot of people. Na pia si lazima nikuje ni give kuja hapa nianze kutangaza ati kama sa kina Sel Gabriel wanasema yeah, it's not bad to be a giver. Kwanza huyu Sel Gabriel nimemkanyaga. Umejua nimekanyaga Sel Gabriel kwa nini?
Mm.
Kila time lazima tusome negative comment. Huyu Sel Gabriel na matako yake imekauka kama miwa ya Muroni. Moroni.
Okay, Malisafi, unaweza kunipatia nafasi niongee kidogo kidogo tu, na nataka ujue nikikuongelesha na kuongelesha kama rafiki yako.
Eh. Haya, ongea.
I always take you like a brother and you know that.
Yeah, man, I know, which is thank you so much.
Yeah, and I can never want and
Ndio maana mimi sikusa sikutusi. Umesikia hata nikikutusi? Mimi sikutusi Diana Rose. I just talk what
so sijui nataka tu niongee kama unaweza kunipatia nafasi niongee, alafu ndio uelewe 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 kitu ninasema.
Haya, sawa, wacha nifunge mlango. Ehe.
So first of all, Malisafi, mimi kitu ya kwanza I can never want to harm you. Siwezi kukutakia mabaya. Ule mtu ambaye anakutakia mabaya haezi akasimama na wewe. Mi nimesimama na wewe kwa mabaya na mazuri. So sidhani kama naweza anza kukupiga vita kwa sababu ya birthday. I cannot do that. Na yule mtu ambaye anasimama na wewe pia ni yule mtu ambaye anaweza kukuongelesha ukweli wa mambo, hata kama hiyo ukweli ni Ukweli ambao hutaki kusikia saa ingine. A good friend will always talk to you and tell you the truth even when the truth makes you uncomfortable, Malisafi. So nataka kuongea, umeongea juu ya last year. Last year ukiwa na game birthday ilikuwa kwa sababu ulikuwa umetake advantage of the fact that kulikuwa na hiyo mvurugano ya tribalism. And I knew you were not going to win the game because it had taken a tribal angle. And I warned you as a friend. Nikakwambia Malisafi, achana na hii kitu kwa sababu imechukua angle ya ukabila na utaibika. And you didn't listen to me and you ended up losing that game just like as I told you. So kitu nyingine unafaa kujua, yule mtu ambaye ni rafiki yako ni yule mtu ambaye anasimama na wewe wakati wa shida. That is a true friend, Malisafi. On this app, a true friend is a friend that stands with you when you're going through shit, not when you're happy.
Yeah, and that's the reason why tuko hapa kwa heshima. Unaelewa? Eh.
So ndio maana nataka kukuelezea Malisafi, hii app, it is always good to read the room. It is always good to understand how the platform ina respond to you on some matters. We will always support you, but we will always tell you the truth. Malisafi, the last year you had a difficult year. Your sister was your sister was unwell, you are struggling to keep things working in the business and everything.
Eh, it was worse.
And because you were having a difficult year, we rallied. People on TikTok rallied and supported you because you were going through a difficult time. Sasa niliongea nikisema ya kwamba kwa sababu watu walikuwa wamesimama na wewe kwa platform karibu mwaka yote last year, ni mzuri hata wewe vile watu walisimama na wewe, hata wewe unachukua tu time yako, unarudi tu siku moja tu unafungua tu hata tu ka platform unasema leo mimi nimekuja kufanya nini? Kurudisha mkono hapa kwa platform. Najua unarudisha mkono kwingine vile unasema, but the people who supported you are here on this platform. Na the reason why niliongea vile niliongea ni kwa sababu hata hiyo support watu walikupatia ya dada yako unasema ilienda yote, ilikuwa imetoka tu kwa mifuko za watu, bado tu ni hela zimetoka kwa mifuko za watu. Juu support ni support, hata iwe ni birthday, hata iwe ni matanga, hata iwe ni harusi, lazima mtu ataingia kwa mfuko yake ndio akupatie hiyo support. Hata kama itakuwa imeisha yote kwa matanga, hata kama imeisha yote kwa ugonjwa, hata kama imeisha wapi, zote tu ni support na imetoka kwa mfuko ya watu. Sa kwa vile nilikuwa na kuongelesha kama dada yako ambaye anataka uelewe mafunzo ya kusaidiana kwa app, nilikuwa naomba ufikirie uwape pia watu, yani pumzi tu kidogo tu kwa mifuko ya watu, kwa sababu ni mifuko ya watu ndio ilikuwa inakupatia mkono. Kwa hivyo ni mzuri you be considerate about mifuko ya watu kulingana na vile watu wamesimama na wewe. Na hiyo tu ni busara nakupatia kwa sababu umetoka kwa matanga ijaluo apuonji koru nikech pod itin. Nyocha ikia iko nyameru. Kia iko nyameru kaka niiko nyameru cha. Midhi kano nyaminu kama nikane cha. Malisafi gi rieko pod wuoyi matin manyocha eka chiege oa nyuol. Kaw kwe we donje gik mag mor machalo birthday. Iduogo kendo e platform ka idwa ni ichok pesa. Mano koro rieko mamiyi, iti gi wiyi. Kaw kwe. Kidwa ni ukwe na blessing, good blessing, take a back seat. Let people's pockets cool down. Let people at least even get back. People heal. People, some of us, kama mimi, I've not healed from the loss of your sister. You know, I was talking to your sister. Dada yako ndiye alizikwa juzi, hata sijamaliza ku believe dada yako ameenda because I was close to her, I was talking to her. Alafu dakika kidogo sahii uko Unakuja kwa birthday celebration. Malisafi, it's giving a very deep, bad impression. I'm not lying to you. People will always support you, and I can never stop people from supporting you. But I will always tell you to read the room, read the mood on TikTok. I'm telling you, read the room on TikTok. I will always support you in any way, but just read the room on TikTok, allow people to take a little bit of break, and then you will get the support that you need. I'm not lying to you. Mano e gima nadwa nyisi, and I'm not your enemy to do that.
Kwani nimeona
Yeah.
network yangu ama nini? So you want me to cancel game ama?
No, no, no. It's up to you. But in my opinion, I think personally, kama Diana, if I was you, I would take a break a little bit. I would take a break and just allow people to heal from the whole process ya kukua na wewe, sikudanganyi. Hiyo inaitwanga heshima. It means that you're considering the people that have supported you. Watu wenye wamekusupport, wamekupatia support. Naona watu wakiandika hapa ati mshukishe. Ashukishe nani?
Wacha ni block mtu mwingine.
Hey.
Let me grade.
Uh-huh.
Go wash your pants. Go wash your pants.
Mm,
Umeweka kraka. Where is she? Hebu comment tena nikublock.
yeah. So ile kitu naweza kukuambia we endelea tu na game kama umeshapanga, lakini learn from whatever has happened so that you be considerate in the future, Malisafi. If you have something, fikiria tu pia siku moja ukuje tu surprise tu watu, ufungue ka platform, alafu uambie watu we pia umekuja kurudisha mkono. Na kurudisha mkono sio mchango.
Okay.
Usiseme ati kuchanga. Mm-mm. Kurudisha mkono ni ile jasho yako wewe mwenyewe kama Malisafi umefanya kazi ukapata hela yako wewe mwenyewe ukafungua platform, alafu ukasema leo niko hapa nataka nirudishe mkono kwa vile hii platform imenisaidia nikafungua biashara, imenisaidia nikasimama na mimi wakati sistangu alikuwa mgonjwa mpaka wakati wa leo. Nimetoka mbali kwa sababu ya hii platform. Kwa hivyo leo nimefungua utandawazi, nirudishe mkono. Ukiwa mtu wa kurudisha mkono, utakuwa blessed way more and more. I'm telling you, njia zako zitafunguka. You need to do that, Malisafi. I'm telling you as a sister, you need to do that. Kurudisha mkono sio kufanya mchango kwa platform yako. Kurudisha mkono ni ile jasho yako ambayo umefanyia kazi, ukatoa pesa yako, ukasacrifice, and you have come to reward the same platform that has built you because it's important that you look mahali umetoka.
Si jana, si mimi naenda choo, natoa tithe, natoa tithe kwa kanisa, natoa tithe kwa nini, natoa tithe nyumbani.
Eh, ni but unajua sasa tithe haikukufungulia salon, kanisa haikukufungulia salon.
Nataka eh.
Hapa kwa platform watu walikuwa wamekuchangia na wakasimama na wewe. Kwa hivyo unarudi tu hapa penye watu ka.
But remember, Diana Rose, what people must understand, we have some mtu amefungua TikTok juzi anaweza sema ati mimi nilichangiwa nikaanza business. Diana Rose, do you remember mimi nilianza tu business kuuza manguo hapa? See, that's where I start. So the way you are talking like people, some people may think.
That's why I'm saying your story, your story, your story is very powerful, Malisafi. And I've always told you that you're one of the people that has used TikTok positively. You are one of the people that has found power in TikTok. Na hii story ya coins za TikTok ni wewe. Kama tunaangalia uzuri ya TikTok na watu wenye ambao wamenufaika kwa TikTok na kuna evidence, you're one of those people. So I think it's also good because of that. Kama one of those people. Yani you be
So mtu regesa mkono aje? Because kama unga mi sapeana ni mtu regesa mkono aje? Because when I remember, it's not about faking.
you know,
I do a lot for this kwa hii app.
and I don't know. Akia sijui nitakuelezea aje lakini
Okay, nifungue live peane unga ya 200 200 ama
Malisafi si mzuri kama mimi ndio nakuambia kitu ya kufanya. Kutoa na kurudisha mkono ni kitu
Because kama unga mimi sapeana. Sinapeana ga.
sasa, unajua kurudisha mkono ni kitu we mwenyewe unaamua kujifanyia bila kuambiwa na mtu. Mi nakufundisha tu.
Ah.
Yeah, unajua kama mi ndio nimekufundisha kitu ya kufanya inamaanisha haijatoka kwa moyo wako. Na that doesn't make sense.
But wacha nikwambie Jana, people learn until hata kuwe mkubwa.
So
Umoja, wacha nikwambie, we are in this life to learn.
and that is why and that is why and that is why we are here.
We learn and we learn from we are doing mistake and we learn from our mistake pia, unaelewa?
And that is why we are here, so that we continue learning. Learning is a continuous process. It is something that you learn every day. Malisafi, we learn every day, and I'm grateful that you agreed people learn every day. So I think Mimi personally, I would say I am not against you or against you doing any game or celebrating your birthday. I'm one of the people who will always support you. But even in the process of supporting you, I will not cease from telling you the truth or advising you the right way. The platform ya TikTok sahi iko a bit volatile. You really have to watch how you approach it and what you do, especially when it comes to money and coins. That is what I'm going to tell you. Na mimi sio enemy yako na sikutakii mabaya.
Yeah, unajua sasa mimi karibu ninyongee. Unajua nilikuwa kwa pilika pilika yangu nikapata na video yako nikamwambia Diana Rose. Hata when people go to those nini hizo ma record utapata last year you talk about my official match ya birthday. This year pia jamani nikashangaa na huyu Dara rafiki yangu. Dada, wewe you are the first person hata napenda kwa hii app, wacha nikwambie. If you guys don't know. So mimi hata nashangaa, si kama mi naona tu kama utaki kunini. Just listen, umoja sometime time unaongea about this thing una sabotage it.
Mm-mm.
Inataka sabotage ama sabotage.
No. I don't think I'm sabotaging. If I'm sabotaging, I'll just tell people not to come to your match. Me, you know me. I don't know how to hide. I don't do things chini ya maji. Kama sitaki kitu sina kuambia tu watu wasikuje. That's all.
Aya, so I want to request you, Diana Rose, because nilisaa panga game, wacha tu ni play.
Mm.
After kuplay nitachukua hata kitu kama 50,000 nitafute watu kama watano wako na mashida ya kufungua business niwaanzie umoja, kwa sababu there's no need nikuja hapa nianze kupea watu unga ya 200.
Mm.
E, nitafute tu watu watano wenye wako na shida for serious, nipee hata 10,000 10,000 waanze kibanda, unaelewa? Kwa ukikuja hapa kusema ati nipee watu unga, mtu atakupea 200 naende kunini, nitafute na watu wawili wanateseka.
Mm.
I think what people want, people going to uende kwa kamera ukisaidia.
Okay. Mm-hmm.
I will help five people.
Oh.
Niwaanzie niwapee business. Walai, hata nitakutana, hata sio lazima ikuwe TikToker na itakuwa on camera.
Mm.
I think that's what people want, si ndio?
Okay. I really don't think so, but it's okay.
Yeah.
So, me, I wish you well, Malisafi. And when the time comes for you to support people you want to support, I wish you well. I'll be here.
But Diana Rose, by the way, hatujaipata opportunity and kwa sister yangu, what I want to tell you, wewe na wenye mulichanga nayo, I want to tell you mulisongeza maisha ya sister yangu.
So,
According to vitu daktari aliniambia, mulisongeza daktari, according to vitu ya daktari, umoja hiyo pesa yenu mulisongeza nao kuchenjia sometimes kufanya dialysis nini, at least alisongeza maisha kidogo. So mimi for example sijaipata opportunity ya kukuambia asante. You helped me a lot for my sister. Hata I remember wakati ile pipe iliwekwa hapa ilikuwa na shida, wewe nilifanya tukaregeza sister yangu kwenda kutolewa hiyo pipe. So mimi for nini nataka kusema asante with your people and everyone walikuwa rafikia kwa sister yangu. I think nilifaa fungua podium but mimi hiyo siku sikuweka watu kwa kunini kwa guest. Anyone kama ulinini one or two guys, I want to take opportunity niseme asante.
mm,
Aya, so guys, about my birthday yangu, about my I want to tell you the truth and Biblia inasema say the truth and truth will set you free.
you're very welcome. You're very welcome. Sawa sawa.
When I was with my sister, it was a long journey for me, by the way. Even my family, hata ulikuwa ulisikia my mama akifanya soda. It was a long journey for me and my mama ukisikia kwa mamangu alikuwa ukisikia wenye walikuwa kwa life kama the Don. Mamangu alifanya usuda akisema kansa watu wanauzaga samba, lakini yeye hakuuza samba because of TikTokers. Haku mention Malisafi ama Victor, Aliongea about TikTokers. So this is what I want to say, the reason why nimepanga game. Guys, it was a long journey and umejua kwa business lazima ukuwe na kitu inatoka petty cash. I used the money to the last coin. It was not easy, hata burial ilikuwa na mambo mingi sana, which I don't want to kuja hapa to open story ya family pia is one lock gone. So the reason why nilipanga game, at least ini boost kidogo kibiashara. Biashara lazima kuwe na kitu inataka petty cash. So wenye watakuwa willing kuja kunisupport, I will really appreciate. And now I learned from something. I learned something which I can't come and say. I will see, you guys will see some changes from either from tomorrow or from today, either before that game. So mimi pia I remember kuna some people pia wananipigiaga simu because unajua namba yangu iko kwa bio. Some mtu anakuja kupiga, hata even yesterday mtu alinipigia, sijui alikuwa hospitali akadischargiwa na hiyo ugonjwa imerudi, so nimpe pesa, hana hata fare. Nilimtumia with my own money. Sometimes pia I do my best, unaona, but I will change. Kama hiyo ndio shida, I will try to recharge giving some people, but I promise siku moja nitafungua tu live nipime mtu pe hata watu watatu, hata 10K 10K, because hakuna haja nikuje hapa nipe watu nini. Hata ni block mtu hapa darasa.
Mali safi, mambo.
Yes, poa sana the Don,
Uko poa?
niko poa.
Sasa mi nilikuwa nataka kusema hivi, ulikuwa ushapanga game ya kucheza birthday match, eh? Ni kitu ulikuwa ushapanga cheza game. Hii TikTok wakina Mwitu wanacheza game every day, wakina Nyakwaro wanacheza game every day, kuna watu wanacheza game every day. Hakuna mtu mwenye anakola hata watu wengine. Sijakuona kucheza game hivi of late. I think this is the first game naona unacheza after issues za sister yako. So we panga game, watu wenye wanataka kukusupport they will come and support you. But mi tu kitu naweza kukuadvise, I think tulikuwa tusha agree and we had a conversation. Nimetoka tu kwa life fulani na sikia umetusi mtu sijui na KA hiyo hizo sijui ma KUMA nini. I think moving forward tu mi tunaweza sema tu tuache hizo matusi, sijui kumaa, sijui watoto, sijui nini nini nini. Hiyo tu ndo mimi naweza sema, maybe you work on it.
Ah, mimi sijatusi mtu sahi. Nimetusi mtu? I was telling Celine Gabriel, ngoja guys, umesikia nikitusa nimesema nimetusi Celine Gabriel exactly because she's becoming over my neck.
Kuna life fulani nimetoka huko bana
Na they don't hata wewe unatusi watu, si ndio?
Sio sijui nini tu tuache.
Sasa we juzi ulikuwa na mbia Nyakwar Janeko ati mtu babake anadinywa na watu wa boda boda.
Si ndo nasema tuache, si ndo ninasema tuache hizo.
Wait, the Don. Juzi hata ijakaa 2 weeks ulikuwa na mbia Nyakwar, wait, the Don.
I'm not clean, ndo nasema sikiza, sikiza, I'm not clean either.
The Don. The Don.
Kitu ninasema ni hivi, sikiza,
Sasa juzi ulikuwa na unatusi Nyakwar Janeko hapa ati wa mama yake anatuma na watu wa boda.
ndo nasema kitu nasema ni hivi, moving forward tuache hizi matusi including me. Sijasema mimi ni msafi, unaona, tuache hizi matusi.
Jamii, I don't abuse watu anyway unless you come over my neck.
Over your neck, kwani kuna mtu anakukata neck,
Si huyu Cyril Gabriel kila mahali lazima nikomentia vibaya.
eh? Bashiri Gabriela ni giver, yo tumanga masimba.
Anatuma simba kwa wenye wanawatumia. Cyril Gabriel don't help poor people.
No, she does actually, by the way. Nishaona she does.
So wache story ya Cyril Gabriel, nimesasikia kitu Diana Ross ameniambia. So mimi I understand and nilishapanga game guys mpaka nikaleta guest of honors and so guys wenye wataweza kukam kindly come. Mimi I will, hata kama nita lose I will nita appreciate, hata kama nita win I will still appreciate. Whatever I will got I will still appreciate because game nilisapanga and mtu nilisapanga na dem ya Muganda, nikicancel sahi itakuwa, guys mnanisikia, itakuwa nini? So the Don, yeah.
Yeah, nakusikia, unasikika.
So mimi the Don, hata wewe ulifanya a lot by the way. Guys, wacha tukwambie, we can come here. Let me tell you here. Hata hawa watu wa kumajua ama gifters zetu, you can come here and smiling, kucheka, and sometimes we are going through a lot. Kusema kweli. The Don, wewe tumekaa close na wewe. I remember kuna wakati hata nilikuombaga pesa ukasema huna. Si ndio? So pia sometimes people hiyo wakati before sister yangu pass. So sometimes pia anyway it's okay. I will try my best. Kama kuna mali nilikosea kwa hii platform, pole. Hiyo nasema, and I'm not saying because of game. Kifo ya sister yangu imefanya nimelearn a lot kwa hii app. Kama umesikia siku hizi situsi watu, mimi nilikuwa kiburi ilikuwa huku kwa hii app. I'm among the people kiburi ilikuwa hapa. But let me tell you, The rice of the burials is only tasty if it's not in your family, in your compound. I think hiyo kizungu inasema hivyo.
Ati
Ti the angoa, the angoa.
The rice of the burial is only tasty when it's not in your compound. I think inasema hivyo.
Oh.
The burial rice is only
Ah.
Kesha.
tasty. The burial rice is only tasty when it's not in your compound. Ama inasema aje?
Mali safi.
Pretty unacheka. Eh?
Hi guys. Mali safi nimepanda because of the guy alikuwa kwa life yako jana, alikuwa na mtoto mgonjwa, nimemtumania 10,000 amepata.
Ya, amenipigia amesema amepata, hata anaenda kutoa document zake leo.
Okay.
So inamaanisha alipata kitu kama 15 because watu walimchangia 55K, wewe umetoa 10.
Okay.
Akanipigia by the way, amenipigia, alinipigia mchana akasema amepata.
Okay.
Ya, ni sina namba yako, ningekwambia sinaka namba yako.
That's nice. Thank you.
So alisema amesema asante sana.
Okay, thank you.
Ya, amepata.
Sawa.
Ya.
Thank you.
So guys, mimi nimelearn vitu mingi sana kwa hii app. Nimelearn. And nimelearn
huyo ni Pretty Woman.
eh. Pana huku hiyo dakika yote hukujua.
Anyway. Unajua siku hizi watu wamechange majina, sioni hata profile kwa picture yake.
Okay, Diana Rose, mimi nataka kukwambia. Sio niende DM, niende ni nini DM nikwambie. Mimi mtoto ya sister yangu ananisikia.
Eh, enda DM, enda DM.
Mtoto ya sister yangu ananisikia.
Uko na WhatsApp yangu, kama kuna kitu unataka kuniambia unaweza kuniambia kwa WhatsApp.
Wacha nikwambie tu hii kitu imenini kosi. Mimi mtoto ya sister yangu anani stress. Mtoto ya sister yangu alikataa sikae Homa Bay because mmoja amegrow Homa Bay mambo mimi mambo Homa Bay. Alikuja after. Nikamwambia kuja Nairobi ataki. Nikamwambia aende kwao pia ataki. Aki watoto wanasaidia, wanasaidiwaga aje?
Ako wapi sasa?
Ameenda kuna kasini yangu ako Homa Bay.
No, kama ako safe si yuko sawa.
Ako huko.
Like safe.
Ah, mamake mimi hata nini nilimuona, unajua kuna hii simu ya mamake alibaki nayo. Kuna wakati tulikuwa na simu naona watu wanapiga piga, watu wanapiga piga. Unajua wewe Diana ukikuwa na mtoto na mamake amekufa kama nakataa story ya kukaa Homa Bay. Si there must be something.
Muongeleshe. Wabo loso kode mana.
Eh?
Wabo wuoyo kode. Tutamuongelesha.
Ya amekuja aendi shule, amekuja half term, ako form 3. So ni stress.
Tutamuongelesha.
Sasa amepiga brother yake mdogo, imagine sijui wanapigania nini. Brother yake ananipigia.
Mali safi. Wacha kuleta stori za
Eh?
Unajua teenagers,
kwenyu tu.
Eh.
watoto wao wa teenagers wako they're a bit difficult to manage and then kitu nataka uelewe, mtoto akilose mama yake there is a way that they behave. Losing a mother is not easy, so you have to be kind to the child because yeye pia bado ana grieve.
No.
Unajua children also grieve, watoto wako na grief and we don't really acknowledge that.
No.
Mara mingi watu wanafikiria watoto hawananga machungu ya kulose parent. So I think enda tu polepole umuongeleshe, tutamuongelesha tu
No. Aki asikii. Eh.
mpatie time.
Na
Unajua ana deal na vitu vingi. We pia imagine vile uli lose parents wako like when you're younger.
na asikii na ni msichana.
It's a bit difficult. That's why you need to be very careful vile una deal na yeye because huwezi ukakuwa combative, huwezi ukamforce.
Ha? Anyway, unajua amejuaga mimi ni strict, so hataki kuja kwangu.
I think
Amejuaga mimi sitamweka kitu kwa simu kila siku.
you just need to find a way of talking to her. Well, wawa simu.
Aya, the Don. Aya, una huko. The Don.
Sema mali safi.
Sasa unasema aje? Lakini sasa niliona unaenda gym, unapungua kidogo.
Sema tu.
That's congratulations. That's a good move.
Sasa wewe siku hizi ndo tumbo, wewe ndo siku hizi tumbo imekuja.
Mafla dwa biro ka kendo ya ma wach matek manade.
Wewe ndo siku hizi tumbo imekuja imefura.
Mafla anataka nini?
Enda gym wewe pia mali safi.
Hata ndio nashangaa huyo anaribingi conversation sana.
Huyu alikuja alikaa Gulf 8 years, amekuja kuuza kahawa.
Si hata hivyo but yeye ajuangi respect kwa platform, hiyo ndio shida yake. Ajuangi vile kujibehave kwa platform. Akiingia kwa platform anaingia na kelele.
Ngoja tusikie anasema. Mafla mambo.
Diana, si hivyo. Unajua mimi nimekuheshimu sana, siwezi kuja na kelele. Poa sana Mr. President.
Unataka aje? Niambie. Mmoja wewe unaribiki topic.
Hapana, mimi nimekuja tu kuwasalimia, nimekuja kusalimia Diana na nimekuja kusema niko na mchango, anataka kufungua live saa hii.
Mkuje munisupport, niko na mchango. Kuna rafiki
Na changia juzi.
Mchango ya
ya biashara, kuna rafiki yangu anaitwa
Eh? Na hii biashara yako, we Mafla, wacha nikwambie Mafla.
Nafanya
Today let me tell you something. Wacha nimwambie something about business. Mafla, I think when I start business nilianza kuuza manguo. The first salon nilifungua ni salon sewage ikitoka huko juu ilikuwa namwagika kwa salon poop. It was just something like kibanda. Why don't you start with some what you have? What akiona ukifanya bidii, they will come and add more. Hi Ruth.
Yeah, that's what I'm trying to do for now.
But hiyo pesa ulichangiwa ya kwanza, why don't you start with that one?
Hiyo ndio naanza nayo.
Umejua Mafla, I'm talking you, I talk with you in a business perspective. Inaitanga business perspective. In a business,
Conversation yetu imepotea tu hivyo Malisafi. Topic yetu imeenda hivyo.
I'm talking to Mafla in a business perspective. Mafla, start with that money uko nayo kwanza.
Eh.
Ndio watu waone ukiendelea mzuri, ndio they will support you.
Ah, ah.
Hakuna mtu atakuja kukusupport na you never start with somewhere. You have to start from somewhere.
Unajua Malisafi,
Moderator amemtoa. Anyway, maybe moderator amtaki story zake. Daviski nimekuona. Anyway, Daviski unaenda kukanyagwa ule. Unaenda kukanyagwa. Daviski unaenda kukanyagwa. I'm sure Mafla anaenda kukukanyaga.
Lewinsky ndio moderator mwenye amemtoa.
Eh.
Mm. Mi unajua unajua
Anyway, umejua Dana Rose, umejua you can't sit down and waiting for a lot of money to start a business. You start with what you have, vile unaendelea you will support business to build up. Unaona? That's how business work. Lakini sasa Mafla anataka kuchanga leo akingoja pesa inaisha. Akichanga nini? Umoja ile amechanga kidogo atakula ishe, alafu achange nini atakula ishe. I start na hiyo pesa ako nayo.
Ile kitu imenishtua na hii TikTok especially na Wajaluo, nimeshtuka because sisi tumejulikana kama watu wenye wako na maringo sana, lakini zile vitu tunafanya kwa hii platform nimeona ni kama nimeogopa. Like ni TikTok Joluo kwecho maloyo kamoro amora mane pok naneno. Like hata chips tu, hata pombe tunaomba, tunaenda kwa bar wanaomba pesa ya bar. Like it's a bit shocking. So next time hii TikTok ikienda vile ninaona parliament inaitafuta kuitoka hii. What are you guys going to do?
Apela, Apela,
Hmm?
Apela. Mimi nilikukosea nini? Apela niliona ukicomment mahali mimi siko Apela.
We Malisafi, wacha kuita Apela, wacha kuita Apela na unasikia kitu nasema.
Saka Apela.
Story ya kuita Apela nikisema kitu hapa, wachana nayo. Hiyo Apela ndio is not part of this conversation.
Haya.
Unajua, acha nikwambie vile Wajaluo wanaendelea hapa.
Aha.
Hii maneno ya kuombaomba, hii si poa. There is something about being helped, lakini kukuja kutafuta help every day, it's very very dangerous. Every day, kila siku, kama sio school fees ni rent, kama sio rent ni SHA, kama sio SHA mtu amezaa, kama sio kuzaa mtu anahamishwa, sijui vitu kama hizo. It's just so unhealthy. It's a trend that we are creating which is so bad. What happens when TikTok goes away? What will you do?
Haya na Miriam. Aha.
Mtafanya nini? Because hii trend muko watu wako nayo hapa inamaanisha kama TikTok ikifungwa watu watakuwa wezi wa mabavu hapa.
Ah.
Ubiro chako deyo ji Jogoo Road.
Yeah.
Unajua TikTok ikifungwa watu wataanza kunyonga watu Jogoo Road huko ama tao. Hawa TikTokers ukikutana nao wataanza kunyonga watu, watakuwa wezi.
Ah.
lakini Malisafi, asante sana kunirudisha.
Unajua?
Nataka kuexplain, wacheni tu ni explain. Naomba tu ni explain.
Mafla ulianza kuchazadiwa kwa kabichi ukiwa girl. Hata watu usemaga mimi ni grade. Kuna watu grade than me. Ehe, endelea.
Aki moderator usinitoe, Malisafi ndiye ameniapa. Wacha tu ni explain alafu nitoke. Malisafi, wakati nilikuwa Gulf, aki nilikuwa nashindwa na kasi. Kasi ilikuwa ni nakosa kasi. Alafu miaka yangu Alafu miaka yangu pia hii kwa inaruhusu.
Nilisikia ulikuwa unalala na Wapakistan.
Nikienda kazi wananiambia wewe ni mama mzee, tunataka wasichana wadogo mwenye ako 20 something na wenye wako na mwili ndogo. Sasa hii rika yangu pia ilikuwa nachangia mambo ya kukosa kazi. Nilikuwa naweza kaa hata 2 3 months ama 4 months Sijaenda kazi jamani.
Mafla, 100K ulichangiwa imeenda wapi?
Mlikuwa mnaniona. 100K yenye nilipewa haijapotea, iko.
Why don't you start with that money? 100K is a lot of money for business.
Anza tu kidogo Mafla, anza tu na kidogo yenye unaweza, alafu watu wananini.
Mafla, unataka kufungua biashara gani?
Anza tu kidogo kidogo.
Unataka kufungua biashara gani?
Malisafi, unajua niliambia Mafla nyakati Mafla, when Mafla was stuck, nikaambia Mafla anza na mandazi na chapati, tutakuwa tunakusupport. Mafla was mocking you almost a profit of 1,000 shillings every day. Mafla 1,000, kuna watu wenye wana survive hata na 100 kila siku na wanaishi maisha sawa. Naona sasa wewe ushachangiwa juzi, ulipewa pesa mara ya kwanza ukamaliza ukalia. Hii ingine ya pili Valentine's tumekuja tukakuchangia again tena mchango ingine, na kuna watu wenye wako na shida ingine kubwa zaidi hata kukuliko. Yo, uko na 100,000 shillings sahii. Kuna mwenye ako hapo chini hata kuna watoto watatu, ana mbele wala nyuma. Start with what you have.
Don, ni true.
Yolo wakoro.
Nataka tu hiyo pesa yenye nilipewa na plan yenye nilikuwa nayo, nilikuwa nimesema nataka kufungua duka ya rangi. Mimi najua kumix rangi. Na Diana, hiyo pesa target yangu ilikuwa 200,000 na pesa haikutosha. Sasa mimi
Kwa hivyo wewe uko na ngapi sasa?
sasa nilikuwa nataka tu munisaidie ni hiyo niko na 100,000 100,000 ifike, alafu niende kwa rangi.
Haya, wacha nikusaidie, wacha tusaidiane. Nauliza unataka 200, si ndio?
Niko na mchango niko na mchango jioni, mkuje munisupport.
Okay, unataka 200, si ndio? Umeshapata 100.
Eh, eh.
Nataka kukuuliza kwa hii pesa 200 unataka, we umetoa ngapi?
Diana, mimi nilidipoti
No, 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 no. Nani Mafla, biashara ni yako, we ndio unaanza biashara. Out of all the money that you are targeting, ndio watu wapate yote, tufike 200,000. Mafla, nataka uniambie uko na ngapi, then tuone pali tuna meet na wewe because biashara ni yako, profit itakuwa ni yako, kila kitu ni yako, wewe ndio utakuwa unanufaika na wewe ndio pia umekuwa ukifanya kazi before. So ukitaka biashara, huwezi seme tunakujia watu bila chochote kwa mkono. Nasema wewe uko na ngapi as of now? How much do you have before we get into your mchango, ndio tuone tunafika wapi na wewe. Wewe uko na ngapi?
Niko na 110 yenye nilipewa ile.
Hiyo 110 ni mchango yenye watu wamekuchangia pesa zako wewe kibinafsi. Kama wewe kama Mafla uko na ngapi na familia yako imekupatia ngapi? Hata kama ni mchumba wako amekupea ngapi? Tuambie.
Diana, mimi sina mchumba, mimi ni mchumba less.
Huwezi sema hivyo Mafla. Last time hapa kwa platform ulituambia baba ya watoto wako ni kama wanashika watoto wako vibaya. Don't you think I've forgotten? Mpaka ukafanya karibu tutake kutafuta baba ya watoto wako kwa vitongoji duni. It was a sad story for me. Tukakuchangia pesa Mafla, vile tulikuchangia, the next thing niliona ni video yako ukinunua sofa sets Oyugis after mchango. So nataka tu peke, hebu nataka sasa mi nataka tu uniambie, we, umesema sasa ati baba ya watoto hauna.
Diana, Diana,
So mi nataka tu nikuambie kitu moja Mafla, ukitaka mchango kwa hii TikTok na unataka kusaidika, unakuja kama uko na kitu kwa mkono, unatuambia mimi niko na 50,000 nataka 100,000. TikTokers are only supposed to give you a little support, quarter, not 100%.
Auka. Aha.
Unaona?
Auka.
Unaelewa nani Mafla? The idea ya wewe kukuja kwa TikTok kutaka usaidizi full 100%, it's very wrong. That is entitlement.
Ayo. Auka.
Diana, najua lakini
Mambo. Mafla, hebu ngoja nikuoneshe something.
So aki Malisafi, si uache Mafla jibu kapo kichopo irau.
Auka wewe umenijua. Oh, aya, sawa. Sawa, aya.
Diana, mnipatie tu time niongee kama Malisafi amenipea.
Eh? Ninakupea, ndio maana nimeambia Malisafi akuache uongee.
Aya, mimi naitwa Mafla. Mimi nilideportiwa kutoka Saudi Arabia. Nilideportiwa tu mkono tupu, hata mwenye alinisupport nifike mali nimefika, na anaitwa Gasheri na ana Miriam na wamama sana sana women in TikTok ndio wamenifikisha hapa, sana sana women in TikTok.
Interesting.
Nilikuja tu, nilikuwa tu sina kitu, hata kama si Gasheri na Ana Miriam na wanawake wengine wengi na wababa wengine pia wamenikujia. Saa hii sijui ningekuwa wapi. Hata saa hii mungekuwa nimeshaa kufa, hata ningekuwa na sijui maybe sijui ningejinyonga, sijui ningekunywa sumu, sijui juu nilikuwa na mawazo mingi Diana, lakini Mungu aliingia through hawa watu wa TikTok wakakuja wakanisupport. Mimi nashukuru.
And what the reason why ulideportiwa?
Nilidipotiwa juu nilikuwa mali nilikuwa nafanya kazi, tulienda kwa mall na boss wangu, na boss mwenye nilikuwa na yeye si boss wangu mwenye alinitoa Kenya kunipeleka Saudi Arabia.
So ulideportiwa juu ya kwenda kwa mall.
Sasa si polisi alikuja, polisi akakuja na Miriam wakamuuliza iko wapi ID ya huyu msichana mwenye anasema yeye ni msichana wa kazi wako, hakuwa nayo. Hivyo ndio niliwekwa kwa Miriam ya Saudi Arabia, nikapelekwa kwa polisi, nikakaa kwa polisi hapo ya like 3 days, alafu nikapelekwa kwa deportation center. Deportation center nikakaa like one month, alafu nikakuja huku Kenya. Nilikuja tu mkono tupu na mali safi. Unajua mimi niko na sister yangu na sister yangu anakuanga na ugonjwa ya akili, niko na watoto wake nafundisha hawa watoto ndio inafanya plus wangu, na pia mimi na kazi tu ya maid yenye nilikuwa nafanya Saudi Arabia, na sina income yenye ilikuwa ya rahisi juu saa zingine nilikuwa nakosa kazi. Sasa hawa
Mafla.
Mafla, sahii uko wapi?
watoto ndio
Sahii uko wapi Mafla?
niko kwa nyumba yangu.
Kenya.
Eh,
Basi anza biashara na hiyo yenye uko nayo, uko sawa. Nilikuwa niko worried eti uko bado uko huko nje.
niko niko nyumba tu. Sasa Diana, mambo ya school fees ndio inanipeleka sana juu hao watoto
Yeah.
Mafla,
ni wengi.
Anza
Mafla,
Eh,
biashara, ona, anza biashara, hiyo biashara, faida ya biashara utaweka ulipe nayo school fees.
Mafla.
yeah,
Juzi walikununulia vitanda, wakakununulia mattress, wakakupelekea watoto shuleni, ukaanza biashara ya kupika maandasi, watu wakakuja wakanunua maandasi kwa nini? Kwa wall yako. Hiyo biashara yako ya maandasi inaendeleaje? Juu ulikuwa biashara inaendeleaje kwanza?
Lakini jukumu ndiyo mingi, jukumu ndiyo mingi
Jukumu ya biashara ama jukumu ya mahitaji yako?
Ni jukumu tu ya nini guys,
We,
Guy,
Diana.
Jesus Christ, we.
no Mafla, nyaki, we ndio lazima ujiondoe hapo nje ufanye kazi kwa bidii upate biashara, pesa kwa biashara yako. You have to do that. That is what you do. You sacrifice. You put in a lot of work in your business so that you can make money, ikusaidie upate school fees. Hiyo ndio kitu utafanya Mafla, because hautategemea TikTok, nakwambia. There is a day utaamka na hii hapa itakuwa, utafanya nini?
Yeah,
Utakufa juu sasa TikTok haiko.
ndio maana ndio maana nilikuwa nataka support once and for all. Mkikuja saa hii jioni juu kuna Welwisa mwenye aliniahidi atanitumia kitu kidogo leo. Welwisa
Basi wacha hao mawelwisha wakusaidie personally.
Wacha ni advice Mafla.
anaitwa Sanis.
Mimi niko na biashara na mimi sikuchanga.
Sasa nini mali safi, wacha nimalize sasa. Sanis alisema leo ataniletea pesa kidogo niongeze na ya kina Gasheri na watu wengine walinipea, nianze nayo biashara, niongeze biashara.
Okay.
Sasa nilikuwa nataka tu kama mnaweza kuja saa zile nikifungua live mnisupport kidogo, nitoke kwa hii mambo ya kuomba once and for all juu hata mali niko hapa mali safi, sina hata kiti, sina hata TV, sina hata yani, mimi niko tu hivyo na nyumba, niko na watoto na ni wakubwa. At least hata ni naweza hata weka biashara, at least biashara ikiendelea vizuri, naweza nunua hata kiti kivyangu, ninunue TV,
Unataka TV? Basi basi uko vizuri.
hata niame kwa hii single room,
Unataka TV?
hata niame kwa hii single room, biashara ikisika vizuri, niende kwa nyumba kubwa.
Oh, wow. Wow, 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 wow.
Hiyo ndio ilikuwa najaribu, yaani biashara ikisika nipate tu biashara sasa.
Wow.
Sasa
Haya, wacha nini? Wacha tumalize hii maneno. Mafla, unahitaji pesa ngapi?
hizo nitanunua na pesa yangu.
Okay.
Nataka
Unataka TV size gani? Guys, ngojeni hapa tumalize hii maneno.
TV na fridge only anataka.
Unataka TV, unataka TV size gani?
Na fridge.
Kwa saa hii kwa saa hii
Thank you.
Ehe.
sitaki TV, lakini mkinisupport nifungue biashara, biashara itajipa na ninunue hizo vitu za nyumba kivyangu kama kiti saa nini sasa ikijipa nitalipa.
Eh, eh. Oh. So na nini tena unahitaji?
Niko na taji vitu mingi juu mimi nilidipotiwa, nimeanza nyumba fresh.
Nini Mafla, sema haraka haraka, saa ile pesa inaniwasha. Niambie haraka haraka hiyo list. Unaitaka nini na nini? Niambie.
Diana, kwa saa hii nataka tu support ye nifungue biashara.
Okay, ni pesa ngapi hiyo?
Diana, mimi nilikuwa nataka 200,000 niende kwa Muhindi nilete marangi nianze kuuza juu duka already iko.
Hmm? Eh, eh. Okay.
Sasa nikiusausa hata naweza nunua hata masini ya rangi. Masini ya rangi ni kitu ya masini ya pesa kidogo inakuanga 300,000.
Okay. So 500,000.
Masini ya Ama 300 masini ya rangi.
Ngoja, nani, enda pole pole kidogo. So rangi 500,000 guys, wacheni, let's help Mafla. Rangi ni 500,000.
Ngoja.
Ngoja. Hiyo mashini ya rangi ndio 500,000, si ndio?
Ama kuna ndogo ya 300,000 ya kukoroga rangi.
Hapana, mi na prefer uchukue hiyo kubwa.
Mimi najua kumix rangi guys. Hata ukileta gari yako nataka nikupatie rangi.
Fanya hivi Mafla, wanasemanga when you go go big. Don't nini, wachana na ya 300K. Uchukue hii ya 500 ndio iko mzuri, kwa sababu hautakuwa na matatizo in the future. Tunamaliza kila kitu vile iko. So 500,000, alafu nini tena unahitaji?
Nikipata hivyo nitasimama na kila kitu, hata za nyumba nitanunua tu peke yangu.
So you only need 500,000.
Mimi
Okay. Na Mafla, nilikuwa naulizaje nyumbani?
na sio michango.
No, it's okay. So out of the 100 yenye uko nayo, so kwa hivyo unataka 400. Uko na 110. So unataka 490. Unataka 410. 410, sorry, 410.
Diana, sikia kenye nasema.
Eh.
Unaona mkinisupport nipate hii 200,000.
Ehe.
Biashara ikijipa, hata naweza enda kwa muhindi na muhindi anipatie hata mashini ya kukoroga rangi na nikuwe nikinunua polepole.
Oh, lakini wewe ndio upate mashini ya kukoroga ununue polepole, lazima upate 200,000.
Kwa saa hii nataka tu 200,000. Hapo, unajua lazima upeleke deposit nusu kwa muhindi ndio
Oh, so deposit ya mwindi ndio unataka? Na
sasa nitakuwa nikikoroga rangi na ananilipa guys na pesa napata pole pole.
Oh, nimekuelewa. Ah, hiyo ni rahisi. Sasa nataka kukupatia hiyo deposit. Tutafanya hivi ndio nikupee. Nakuuliza nyumbani ile panye niliona ukipeleka zile viti, si pale ni nyumbani kwenu ama ni kwako?
Pale ni kwetu, mimi sina kwangu.
Hauna kwako?
Mm.
Ile place ni kwa mamako, kwa mamako mzazi.
Na huko ni kwa Bamali nimesaliwa.
Nini nini?
Homa Bay,
Oyugis, si ndio?
Homa Bay, Homa Bay County.
Pale niliona ile land ni kubwa, kitu utafanya nimeona sahii kuna ofa poa sana watu wa Kenya Women wako nayo. Unachukua title deed ya land unapeleka na wanakupea pesa. Ongea na mama yako uchukue title deed ya hiyo land ya mama yako, aende akuchukulie pesa, watakupatia. Wanapatiana pesa vizuri sana. Because in life you use what you have to get money. This is the time that you need to take the title deed of that property, alafu uende ukachukue pesa. I'm telling you, you will get good money from that. So unajua ukifanya hivyo utajua pesa imekwama mahali na kuna land mahali you need to rescue. So you will work extra hard knowing very well title deed iko mahali. Alafu utakuwa
Diana,
Alafu Mafla, Mafla, do you know
unaweka effort.
Malisafi, kuna kitu nilikuwa nataka kuuliza.
eh,
Unajua hii time umekuwa na mambo mingi. Mafula, hizi pesa ya biashara hii kutosha.
ah.
Nani mara ya kwanza akakupeanga 150. Ukasema sijui imekuwa tena ukaweka mchango siku ya Valentine. Mafula, kwani ulipeleka pesa wapi?
Chicha, pesa yenye Gaseri alinipea ya kwanza na Miriam, nililipia watoto school fees, nikamaliza yote. Mimi school fees ya this term yote nilimalipia watoto wote.
Wait, Mafla, watoto wanasoma private or public?
Yenye ilibaki nikanunua nayo pale place mali nikajenga ako kwa nyumba. Hiyo nyumba ikuisha. Sasa kama ni
Hey, yani Mafla amejenga nyumba na wengine wetu hata hatuna nyumba na tunamchangia.
Na ya juzi ya Valentine,
kibanda, kibanda, kibanda.
Ya Valentine, ya mchango ya juzi.
Ngoja, wacha nieleze Sechicha, umeniuliza maswali mzuri. Sasa hiyo nilitengeneza kibanda kubanda, pesa iliisha kabla sijamaliza kutengeneza kibanda.
Ah, okay.
Sasa hizi support zenye mlikuwa mnakuja mnapea Mafla, chukua 200 patie watu mandasi, Mafla chukua tao, nilifika mpaka nimemaliza kujenga hiyo nyumba.
Hey.
Sasa hiyo kibanda sasa mali nimebaki hiyo tu. Sasa mimi kuna rafiki Welwisa amesema anakuja kunisupport leo, mkuje tu na yeye muniunganishie mkono nipate hiyo 200,000. Nikipata niweke biashara, biashara itajipa, vitu za nyumba nitanunua tu kivyangu. Jamani, naomba tu.
Hapana, mimi hapo naye siwezi ongea pahali penye umeshaanza hata kujenga ukajenga, mimi hapo count me out yenyewe. Lakini kitu biashara ingine yenye unaweza fanya, hata kama ni hao wanaume mtaongea nao, nakwambia it is very good business and you will get your money. Hizi shida zenye uko nazo hapa ati 200, imagine kuna wanaume hapa TikTok wanapatiwa 300,000.